E bana, huyu ni mshikaji mmoja ambaye ana trend sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama wewe unatumia mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na huyu jamaa. Clip zake zinaonekana ni mtu ambaye anamiliki pesa. Bana, mshikaji anaitwa Don G. Ikawa so kesi tuweze kumtafuta mshikaji, tuweze kujua harakati zake ni zipi, maana mitandaoni tunaona bwana anahamasisha vijana waweze kutafuta pesa, lakini kubwa zaidi maswali yamekuwa mengi katika mitandao ya kijamii. Je, mshikaji anapiga michongo gani? Tuko naye hapa live kabisa kupitia Docho TV. Mimi naitwa Docho JR, the on the one on top in town. Mambo vipi mzee wangu?
Kama kaa bro.
Udi.
Nyama.
Bana, kwa mara ya kwanza kabisa nilikutana na comment ya mshikaji akikuuliza pesa unapata wapi?
Wanauliza pesa napata wapi? Inatakiwa uanze kutengeneza kwanza njia, sio kutafuta hela. Yaani ili upate hela inatakiwa ukubali kutengeneza njia kwanza. Ukitengeneza njia basi jua lazima pesa itakuja. Yaani ni sawa na pindi unapokuwa unahitaji maji yafike nyumbani kwako, inatakiwa uchimbe kwanza mtaro, uweke zile bomba zile, ukifika nyumbani ununue sijui koki sijui nini zenu, ukifika unafungulia tu unapata maji. Sasa vijana wengi wamekuwa wanatafuta hela baada ya kutafuta njia kwanza za kupata mafanikio. Yaani inatakiwa utafute njia.
Labda kwa faida ya yule mtu ambaye anakutazama, hebu tutajie njia moja tu ya hata mimi leo nikitoka hapa najua kabisa bwana, hii kuna njia hii hapa nipate pesa mingi kama wewe ambavyo unamiliki pesa.
Siwezi kufunguka sana, lakini kwa mimi naamini kuna njia aina mbili tu. Kuna njia ya kumtukuza Mwenyezi Mungu au upite shortcut.
Lakini maswali yamekuwa mengi mshikaji wangu, umri na pesa ambazo unazimiliki na content ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanasema kwamba mwenye pesa apigi kelele, pesa hazitaki kelele, lakini wewe tunaona vitu ambavyo unavifanya, mtu anakuwa anauliza maswali, jamaa kama ana pesa kwa nini anaongea sana?
Anayesema pesa haihitaji kelele, ukimwangalia yeye mwenyewe hana hata mia. Sasa mtu kama wewe utamjibu nini? Pesa siku zote inaongea familia. Mtu mwenye hela lazima aongee. Brother, mimi nimepitia msoto, ndio maana sasa hizi nagamba nasumbua, kwa sababu msoto niliopitia ni mgumu. Alafu hela zenyewe nimezipata kwa tabu familia. Njia ambazo napita mimi ni ngumu. Unavyoniona tu hivi sasa hizi unaona mambo amepata kiurahisi brother. Hakuna hela laini, yani hela kirahisi rahisi tu unapata from nowhere. Lazima uriski. Njia ambazo tumezichagua sisi ni ngumu familia, sijui unanielewa. Ni ngumu, kwa hiyo lazima nisumbue na nitasumbua.
E bana, lakini kitu ambacho kimeonekana kuwavutia watu wengi, the way ambavyo pesa zako pia umekuwa hauli peke yako, unasaidia jamii. Tumeona moja kati ya clip yako ulimuita mwanamke ambaye yuko barabarani na ukatoa pesa. Kwanza tuanzie hapo, unaamini nini katika kutoa kwa jamii?
Kwa upande wangu mimi natoa kwa jamii kwa sababu ndo nilikotokea. Kwa hiyo lazima nije nitoe shukrani, lazima nirudi kutoa shukrani kwa baadhi ya watu ambao wanapitia msoto kama nilivyokuwa napitia mimi nyuma. Si kama unanielewa familia? Yeah.
Okay. Na pengine wakati unatoa kile kitu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ile ni sadaka, si ndio? Wewe target yako ni nini?
Kwa upande wangu mimi natoa tu shukrani. Naamini Mwenyezi Mungu anaweza kanizidishia zaidi ya hiki ambacho ninacho saizi.
Huwa unajisikia vipi pale watu ambapo nakuzungumzia vibaya, unakuta jamaa huyo bwana kuna namna anafanya bwana, hamna mtu ambaye anaweza kamiliki pesa kama hivyo, alafu ukimwangalia ni kijana, hizo pesa kazitoa wapi? Ikatokea mtu anajiuliza maswali, huyu jamaa anapiga ishu gani sana sana?
Siwezi kumjibu kwa saizi, ila kuna siku nitamjibu. Unapoamua kutafuta pesa inatakiwa utengeneze kwanza njia, lakini unapokuwa unatengeneza njia inatakiwa uwe mvumilivu. Njia inatengenezwa kwa hatua. Umeelewa? Huwezi ukatengeneza njia saizi kesho ukapata hela. Njia ina process. Yaani mafanikio ni process brother. Usije ukafikiria leo unamuona tajiri fulani ukajua ni utajiri amepata jana. Hapana, ni process ambayo ameanza kuitengeneza toka muda mrefu. Ila wewe leo unamuona mbona ana hela? Wewe si ndio umemuona leo ana hela? Mimi brother nikikupa baadhi ya backup yangu mimi, yani sijui utazungumza nini brother. Mimi nilikuwa naendesha bodaboda. Nimeendesha bodaboda, nimeendesha bajaji, nimebeba mizigo brother, nimefanya kazi kibao. Bilielewa. Mwisho wa siku nikaamua kuamua. Nikaamua tu kujitoa sadaka mimi mwenyewe, nikasema liwao na liwe. Mara nyingi sana mtu anapokuwa anatamani kujua biashara ambazo unazifanya au wanakuwaga si watu wazuri. Ni wazuri wanapokuuliza, lakini jua likishazama inakuwaga ni changamoto sana familia.
Kuna ule msemo kwamba tafuta pesa mademo watakuja wenyewe. Vipi kwa upande wako sasa hivi hiyo kauli?
Mimi kwanza nawashauri tu vijana watafute hela. Mapenzi ni sahihi, yatakuja automatic. Ukisema sasa ushughulikie mapenzi unakuwa una akili, kwa sababu wanawake wenyewe wanahitaji pesa. Asikudanganye mtu, mwanamke anataka pesa. Ili mwanamke atulie inatakiwa uwe na hela. Kama una hela familia, ni uongo. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akatulia hata siku moja.
Yaani lazima tu ndani itakuwa ni kurupushani. Umenielewa familia? Eh.
Kwa upande wako wewe vipi sasa hivi watoto wazuri bana, umeona bana Don G unamiliki gari, Don G unamiliki nyumba kali, Don G una pesa. Watoto wazuri comment zao vipi? Wakufuatifuati DM?
Ah, ni wananisumbua sana familia. Sema ndo hivyo, mimi sio mtu hayo mambo. Mimi na shida na mbogana familia.
Kijana ambaye anatamani mafanikio kama ya kwako hivi, unamwambia nini? Unamshauri apite wapi na wapi?
Ah, kitu cha kwanza ambacho na washauri vijana ni kuwa na maamuzi. Pasipokuwa na maamuzi huwezi kupata mafanikio. Uwe na maamuzi, yani ujitahidi kuamua. Unajua vijana wengi wanasuasua, wanashindwa kuamua. Maisha ni the way wewe unavyohitaji. Umeelewa?
Okay.
Eh. Kwa hiyo wawe na maamuzi, wasiwe wanasuasua. Umeelewa? Alafu pesa, kila siku nasemaga ukitaka upate pesa sio uwe na juhudi sana kufanya kazi. Umeelewa? Unaweza kuwa unafanya sana kazi lakini matokeo ya pesa ni madogo. Yaani kila siku umekuwa ni mtu wa kufanya kazi, kila siku ni mtu wa kufanya kazi, lakini hela no. Yaani uamue kutengeneza njia ili upate hela. Nimeshatengeneza njia, ila kipindi natengeneza njia sikuwa hivi na walikuwa wanioni. Baada ya kutengeneza njia sasa hizo wananiona, na mimi nina sifa sana. Unajua kwa nini nina sifa?
Kwa nini?
Brother, nimetokea hard life, yani sehemu fulani hivi loko sana. Umenielewa? Alafu nimepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo yani bora tu nionekane mshamba kwenye hela. Sawa.
Wapo kuna wale watu wanasema kwamba jamaa bado, yani mtu mwenye pesa hawezi kujitangaza kiasi hicho.
Ah, kuna kitu fulani ambacho nimejifunza kama na mara kwanza nimekwambia. Mtu wa namna hiyo inatakiwa unamzumu, yani akicomment, mimi mtu akicomment kama hiyo huwa anaingia kwenye profile yake na muangalia. Ukimwangalia tu unakuta amevaa labda ya 2000, labda za mitumba, afu chumbani analia kitanda cha 250,000. Sasa mtu kama huyo nitamjibu nini? Atanisaidia nini? Hakuna atakachonisaidia familia. Umenielewa? Kwa mtu kama huyo unaachana naye. Lazima tutese. Mbona wao walitutesa kipindi hicho, sisi tuna hadi. Familia ukipata hela tesa, sumbua, watu wakujue kuwa una hela. Wanasema kupiga picha na hela ni ushamba. Wewe ndo mshamba. Kwa nini usipige picha na hela? Ina maana huna. Mimi napiga picha na hela kwa sababu ninazo familia. Wewe unasema kupiga picha na hela ni ushamba, ina maana wewe huna hela ndio maana upigi nazo picha.